Hii ni Mbiu ya Kusini, habari kemkem zikitangazwa toka Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania. Tulionayo juma hili katika dawati letu la habari ni pamoja na Jeshi la Polisi mkoa wa kipolisi wa Kinondoni lapongeza juhudi za kanisa kusaidia wananchi. Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania la ripoti ongezeko la washiriki. Idara ya watoto Salasala yawafikia wahitaji. Katika habari za kimataifa, Konferensi kuu ya Kanisa la Waadventista Sabato Ulimwenguni yatangaza uchaguzi Januari 2022. Na katika habari za muziki na maburudisho, idara ya shule ya Sabato Tanzania yaandaa wimbo maalum kuhamasisha ufanisi katika madarasa. Uhali gani mtazamaji, na karibu sana katika Mbiu ya Kusini yenye mjumuisho wa habari za kusisimua, matukio, mijadala, tafakuri pamoja na muziki. Na mimi ni Spora Mseli Molontalima nikiwa hapa Hope Media STU. Mkuu wa polisi wa mkoa wa kipolisi wa Kinondoni RPC Hangai amefanya ziara katika ofisi za Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania kwa lengo la kutoa shukrani kwa kanisa kujitoa kusaidia wananchi. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza na Mbiu ya Kusini baada ya kupokea ugeni huo, mwenyekiti wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania, Mchungaji Mark Marekana, amesema kanisa lipo kusaidia mambo ya msingi yahusuyo wanadamu.
Tumepata fursa ya kutembelewa na mgeni RPC wa mkoa wa kipolisi wa Kinondoni, yaani mkuu wa polisi wa mkoa wa Kinondoni. Yeye na timu yake kubwa ilitutembelea. Madhumuni ya kutembelea kituo chetu cha Union hapa yalikuwa haya. Union hii ilipoanzishwa, watu wa kitongoji, serikali za mitaa eneo hili walikuja hapa ofisini wakati mchungaji Mwakalonge akiwa mwenyekiti wa Union na timu yake kuomba msaada kama kanisa linaweza kusaidia wananchi wa eneo hili kuwajengea kituo cha polisi kwa ajili ya usalama wa mahali hapa. Na kwa hiyo kamati ya Union wakati ule iliridhia. Kazi ilipokuwa inaanza tu mabadiliko yalitokea, na kwa hiyo sisi tukiingia tulianza mara moja kazi ya kujenga kituo hicho. Kituo hicho cha polisi kimekamilika kwa asilimia sio 100. Kile kituo almost kina asilimia labda 90, kuna mambo kadhaa yamebaki, lakini kuna nyumba ya askari hapo pembeni ambayo kwa kweli iko labda kwenye asilimia 40. Na kwa hiyo walikuja kutoa shukurani kwa kazi ya kujitolea ya kanisa kusaidia serikali. Huenda niwakumbushe ya kwamba makusudi ya Mungu kuweka serikali za dunia pamoja na mengi ni kulinda usalama wa raia zake. Serikali hujishughulisha na mambo mengi, usalama wa raia, haki za raia, ndio maana ina polisi na mahakama, kutengeneza miundombinu kwa ajili ya ustawi wa raia zake. Ni mambo mengi yanayofanywa na serikali ambazo Mungu ameziweka duniani. Lakini pia kuomba kama iwezekanavyo, kwa kadiri iwezekanavyo, kuhakikisha ya kwamba kile kituo kimekamilika. Na walitoa wito kwa wananchi kwamba kituo kikikamilika waonyeshe ushirikiano kuhakikisha ya kwamba mitaa yetu hii ya Mbweni ambayo ofisi yetu ipo na watumishi wetu wanakaa iko salama. Maana kazi ya polisi ni kuhakikisha ya kwamba wanalinda usalama wa raia na mali zao. Kwa hiyo kuja kwa hawa viongozi ilikuja kutoa shukurani kwa sadaka ya kanisa ambayo imetumika kusaidia kujenga kituo cha polisi na kutuomba kwa kadiri iwezekanavyo kumalizia mradi huo. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kuja kwao na tunazidi kuwaombea serikali na vyombo vyake vyote. Mungu azidi kuwatumia kuifanya Tanzania kuwa salama na tulivu, ili na sisi tupate nafasi ya kupeleka injili ya Mungu katika mazingira yaliyo mazuri zaidi, na kwa jumla kwa ustawi wa wanadamu wote.
Akitoa shukrani zake kwa uongozi wa kanisa la Waadventista wa Sabato Jimbo Kuu la Kusini, RPC Kingai, amesema wamekuja kutoa shukrani zao za dhati kwa juhudi hizo na kutoa wito kwa wakazi wa maeneo hayo kuungana na kanisa katika shughuli hiyo ya umaliziwaji wa kituo hicho cha polisi.
Hakika tumekuja leo kwenye eneo hili kwa ajili ya ukaguzi, lakini la pili kutoa shukrani zetu za dhati kabisa kwa Baba Askofu Malekana kwa sapoti yake kubwa sana kwenye ujenzi wa kituo cha polisi cha eneo hili ambacho hakika bado hatujatoa jina, ila tutafahamu jina baadaye. Kwa asilimia zaidi ya 80 nafikiri itakuwa imekamilika, ambayo na mapungufu kidogo ambayo tumeshayaongea, nina imani yatarekebishwa muda sio mrefu. Kituo hiki kilikuwa kinahusisha kituo, lakini pembeni yake kuna ujenzi wa nyumba. Nyumba ndio imebaki kwa kiwango kidogo kikubwa, lakini kituo kwa asilimia kubwa kimeshakamilika. Sapoti kubwa hasa imetoka kwa Baba Askofu na taasisi yake. Kwa hakika tumepita leo tukasema, pamoja na kwamba tuko kwenye ukaguzi wa kazi zingine za kipolisi, lakini kumshukuru kwa kiwango kikubwa sana kwa sapoti yake kubwa ambayo ameitoa kwa jeshi la polisi na serikali, kwani isingekuwa sapoti yake pengine kituo hiki kisingekuwepo hapa. Nimshukuru yeye, lakini pia niwashukuru wadau wengine ambao walitusapoti kutoa eneo la kiwanja. Niendelee kuwaomba wananchi wa eneo hili waendelee kutusapoti kwa ajili ya kumalizia sehemu iliyobaki, lakini pia kuendelea kusapoti watu wetu watakapokuja hapa, kwa sababu kikamilika haya mambo madogo yaliyobaki yakikamilika, maana yake ni kwamba tutaleta askari. Askari wakija bado tunaendelea kuomba sapoti kama ambavyo tunaomba sapoti kwenye maeneo mengine kwa ajili ya kuhakikisha kwamba usalama kwenye maeneo yetu unakuwepo muda wote na kwamba wahalifu hawawezi kujitanua kwa namna yoyote ile.
Kanisa la Waadventista wa Sabato limekuwa likijihusisha na jamii katika matukio mbalimbali, ikiwemo kusaidia sekta ya afya, elimu na zaidi mambo ya kiroho. Nikiripotia Mbiu ya Kusini, mimi ni Bernard Chikowola.
Na katika hatua nyingine, mwenyekiti wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania Mchungaji Mark Malekana amepokea ugeni wa kutembelewa na Reverend Fernandes katika ofisi za Jimbo Kuu, na hapa anaeleza zaidi.
Lakini leo pia tulipata fursa ya kutembelewa na Reverend Fernandes ambaye anajulikana sana kwa makanisa yake aliyoko hapa. Kwa nini ametutembelea? Vyombo vyetu vya habari vilikuwa vinatumia king'amuzi cha tini ambacho kilikuwa kinamilikiwa na yeye. Hatuna muunganiko na satellite, sisi moja kwa moja tunatumia ving'amuzi mbalimbali. Lakini tuliendelea kwa sababu ya changamoto zilizokuwa zinampata pia. Wataalamu wetu walituongoza na sasa tunatumia king'amuzi cha Azam. Lakini pia ni kujenga daraja la sisi kupeleka kile tunachoamini kwa watu mbalimbali. Tunaamini ya kwamba haiwezekani kumpelekea mtu jambo unaloliamini pasina kujenga daraja. Na kila wanapotutembelea tunawapa nafasi ya kuwapa vitabu vyetu. Moja ya kitabu ambacho tumetumia kuwapatia hawa ili waelewe Uadventista ni kitabu cha Misingi ya Imani ya Kanisa la Waadventista. Wanaposoma wanaelewa wana Adventista wanaamini nini, wanafundisha nini, na hiyo ni njia iliyo bora sana ya kufikisha kile tunachoamini na ujumbe tunaohubiri kwa watu kama hawa. Kwa hiyo kuja kwa watu hawa kunajenga daraja kwetu na ambalo litafanya njia ya sisi kwenda na kile tunachokiamini kwao kuwa rahisi zaidi.
Naam, tunazidi kusonga mbele katika Mbiu ya Kusini. Kanisa la Adventista wa Sabato Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania limeripoti ongezeko la waumini wa kanisa
Kipindi cha miaka 7 ya utume.
Akizungumza na Mbiu ya Kusini, Katibu Mkuu wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania Mchungaji na Daktari Rabson Koko amesema kuwa ongezeko hili linakuja baada ya ushirikiano mzuri kati ya waumini wa kanisa na wachungaji na kufanya idadi ya waumini kufika 200,000 kutoka 95,000 idadi iliyokuwepo katika mianzo ya miaka
7 hiyo Ya utume. Tupate taarifa zaidi.
Nimependa niweze kuzungumzia juu ya maendeleo ya kanisa letu la Waadventista Sabato katika Union ya Kusini mwa Tanzania, hususan katika kipengele cha idadi ya waumini au idadi ya washiriki tulio nao. Ninapenda kumshukuru Mungu kuweza kueleza kwamba kwa mara ya kwanza katika historia ya Union yetu ya Kusini mwa Tanzania, katika robo ya kwanza iliyoishia mwezi Machi 2021, idadi ya washiriki iliweza kufikia washiriki 200,184, 200,184. Au kwa kifupi tumefikia idadi ya washiriki 200,000 na zaidi kwa mara ya kwanza katika historia ya Union yetu ya Kusini mwa Tanzania tangu ilipoanzishwa au ilipozaliwa Desemba ya 2013. Union ya Kusini mwa Tanzania ilianza mwaka 2013 mwishoni mwa Desemba, mwa mwezi Desemba 2013, kwa maana kwamba ilianza hasa kazi rasmi Januari 2014. Tulipofikia au hadi Desemba 2010, 2020, samahani, 2020 tulikuwa tumefikisha karibu miaka 7. Na mpaka tunafika hiyo miaka 7 tulikuwa na waumini katika robo, mwishoni mwa robo ya 4 ya 2020 tulikuwa na washiriki wapatao 199,320. Kwa hiyo hapo ndipo tulipofikia tulipomaliza miaka 7 ya kwanza. Lakini kwa neema ya Bwana tulipovuka tu na kuingia katika robo ya kwanza, ile miezi mitatu ya kwanza, Januari, Februari, March, tukawa na taarifa ya robo hiyo ya kwanza ambayo tukawa tumevuka ile idadi ya washiriki 199,320, tukafika washiriki 200,184. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana kwa sababu kwetu sisi tunapopata washiriki 200,000 ni lazima tukumbuke kwamba tulipoanza Union ya Kusini mwa Tanzania hapo mwaka 2013 tulikuwa na washiriki wapatao 95,000, kwa maana kwamba tulikuwa hatuna hata washiriki 100,000. Kwa hiyo katika miaka hii kwa neema ya Bwana washiriki na wachungaji na viongozi tumeungana katika kutafuta roho, ambapo pamoja na changamoto za washiriki wengine kuhamia union nyingine, wengine kurudi nyuma, na wengine hata kufariki, na wengine kupotea tu hata wasijulikane walipo, lakini bado tunaweza kusema kwamba tuna nakisi au washiriki net ambao mpaka sasa wanaweza kuripotiwa 200,000.
Na mtazamaji, usisahau kututembelea mtandaoni kupata taarifa zaidi na kutoa maoni yako katika akaunti zetu zinazoonekana kwenye runinga yako. Naam, tunaendelea na taarifa yetu ya habari kutoka hapa Hope Media SU, na hivi sasa tutupie macho habari zingine zilizotufikia katika dawati letu la habari. Programu maalumu ya kusaidia mahitaji ndani ya magereza ikihusisha misaada ya kimwili na kiroho imeendelea kuwa mbaraka kwa wengi. Akizungumza na Mbiu ya Kusini, mratibu wa huduma hiyo na mwanzilishi wa huduma hiyo, Mwinjilisti Elliot Kiswaga, amesema kuwa lengo ni kufikisha huduma hizi kwa wafungwa walioko magerezani. Tupate taarifa zaidi.
Huduma ya magereza ni huduma ambayo imeanza muda mrefu, ni karibu miaka 10 na kitu tumekuwa tukifanya hii huduma ya magereza, lakini kwa sasa kuna programu mpya ambayo tumeianzisha inayohusisha grupu maalum la watu ambao wanasupport huduma magereza kwa ajili ya kusaidia magereza yote ya Tanzania.
Kwa hiyo tumekuwa na programu ya pamoja ambayo inalenga magereza yote, kuyafikia magereza mbalimbali. Na kutoka tumeanza programu hii maalum kupitia ufadhili maalum, tumeshasaidia magereza karibu matatu kwa kutoa misaada mbalimbali. Misaada ambayo tumekuwa tukiitoa kwa huduma za magereza ni misaada ambayo ni mahitaji ya kibinadamu, mahitaji ya kiroho pamoja na mahitaji mengine ambayo hasa wafungwa wanahitaji. Tunaposema kwamba mahitaji ya kibinadamu, manake kuna misaada kama sabuni, mafuta ya kupaka, lakini tunapozungumzia mahitaji ya kiroho ni pamoja na kutoa vitabu vya neno la Mungu, lakini vile vile tumekuwa tukitoa misaada kwa ajili ya kufanikisha magereza au wafungwa walioko magerezani kupata matangazo ya neno la Mungu kupitia TV. Na hii imekuwa mbaraka mkubwa sana katika magereza ambayo tumeshafanikisha mpango umeleta matokeo makubwa sana. Hizo ni mojawapo ya huduma ambazo tumekuwa tukizifanya, ambazo lengo kubwa ni kufikisha utume kwa wafungwa. Kwa neema ya Yesu, nimekuwa na shauku kubwa ndani ya moyo wangu ya kuhakikisha kwamba tunaweza tukawafikia wafungwa, hata kutekeleza agizo la Yesu la utume la kwamba nalikuwa fungoni mkaja kuniona. Mpango wangu ni kwamba kwa neema ya Yesu ikiwezekana tuweze kuyafikia magereza mengi zaidi kwa ajili ya kupeleka misaada mbalimbali ikiwemo misaada ya kiroho pamoja na mahitaji mbalimbali ya kimwili.
Naye Mchungaji Joseph Dizombe, mkurugenzi wa idara ya chaplainsia Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania, amewashukuru wale wote wanaojitoa kikamilifu katika kazi hii inayogusa maisha ya wengi.
Katika chaplainsia tunahusika na mashule, tunahusika na majeshi, tunahusika na mahospitali, tunahusika pia na magereza. Niko hapa kuwashukuru wadau, hasa wale ambao wamefanya kazi kubwa sana ya uinjilisti katika magereza, hususan gereza la Rwanda kule Mbeya na magereza kama Isanga, Ukonga, Segerea. Napenda kuyashukuru makanisa kwa mshikamano wao wa kuendesha programu za uinjilisti katika maeneo hayo, na nashukuru kwa washiriki ambao kwa kweli wamegusa mifuko yao, na hasa ile programu kubwa ambayo inafanyika kule Mbeya, ambayo kwa kweli imekuwa ni ya pekee sana, ya uinjilisti wa pekee sana. Watu wa Mungu wamejitoa kuingiza ving'amuzi katika gereza lile na kuzifanya programu ziendelee kuwepo pale. Wafungwa wanafurahia, watu wa Mungu wametoa Biblia zao, vitabu vya Roho ya Nabii vimegawiwa pale, lakini pia mahubiri yamefanyika mle ndani. Kwa kweli nachukua nafasi hii kwa niaba ya chaplainsia katika Union ya Kusini mwa Tanzania kuwapongeza wadau wote kwa mshikamano huo na kuwatia moyo sasa katika awamu nyingine ambayo inaendelea kadiri ambavyo mratibu wetu mwinjilisti Kiswaga Elliot anavyotuelekeza. Tuendelee kushikamana tena, nawatia moyo. Hakuna mtu mwingine atakayeokoa wale ndugu zetu walioko magerezani isipokuwa ni sisi tukishikamana na kuonyesha umoja wa hali na mali. Injili ya marejeo ya Kristo itahubiriwa katika magereza na watu wengi kama tunavyoona watakombolewa kutoka katika utumwa wa dhambi na kujiandaa kwa uzima milele.
Na hongereni sana watumishi wa Bwana kwa kazi hiyo yenye kumtukuza Mungu. Na hivi sasa tunaelekea kule mkoani Morogoro ambapo washiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato Msowelo wametakiwa kumwimbia Mungu kwa unyenyekevu na kicho na si kufurahisha wanadamu. Mwanahabari wetu Baraka George ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ni tukio la kongamano la uimbaji lililokutanisha kwaya zote za mtaa wa Msowelo wenye makanisa manne na makundi matatu. Kongamano hili limeandaliwa na kuongozwa na mchungaji mlezi wa mtaa huo, Mchungaji Emmanuel Rajabu, akishirikiana na wazee wa makanisa. Mchungaji Rajabu amesema lengo la kuwakutanisha waimbaji hao ni kujifunza maana halisi ya uimbaji, huku mkazo ukitiliwa katika kuimba kulingana na falsafa ya kanisa la Waadventista wa Sabato.
Lengo hasa leo tulikuwa tukutane kwa pamoja, tuimbe kwa pamoja na tujifunze maana halisi ya uimbaji kama ambavyo unafundishwa na kanisa la Waadventista wa Sabato kwa lengo la kuwatia moyo wanakwaya, maana wengine walikuwa wanarudi nyuma, wanakata tamaa. Kwa hiyo nilikuwa leo lengo langu ni kuwatia moyo wafanye kazi ya Mungu, maana unajua kwaya ndio zina sehemu kubwa zinachukua kanisa. Kwa mtaa wangu huu Kwaya ndio kanisa. Na kama leo mimi nilitangaza tu tuwe na tukubaliana na wazee tuwe na kwaya day tu ya Sabato, lakini nimeshangaa wazee wananiambia na makanisa yameamua kuja. Yaliyosali makanisa kule ni matatu tu, Unone, Kilimani na Kimamba, lakini mengine yote yaliyobaki matano wamekuja kusali hapa. Kwa hiyo inaonyesha jinsi ambavyo wanapenda uimbaji na wanafurahia uimbaji, na kwa kweli tumekuwa na fellowship nzuri ambayo ninaamini imeanzisha mwanzo mpya wa kuziamsha hizi kwaya zetu.
Wakizungumza na Mbiu ya Kusini, baadhi ya waimbaji wameeleza namna walivyoguswa na kubarikiwa na tukio hilo.
Nimefurahishwa sana na kipindi hiki cha uimbaji kwa sababu binafsi mimi mwenyewe napenda sana kumwimbia Mungu.
Nimependezwa kwa mwaka huu ndipo nimejiunga kwa ajili ya uimbaji, baada ya kusikia kwamba uimbaji ni mmojawapo unakuwezesha kuwa na afya hata katika huzuni, unaweza ukajengwa katika nyimbo, maana nyimbo ni ibada.
Wito ninaopenda kutoa kwa waimbaji wenzangu, fanya kitu kwa malengo ya kuimba sahihi. Usifanye kwa kujifurahisha au kwa kufurahisha ulimwengu kuonekana unaimba. Imba ile itokayo moyoni, Mungu yuko tayari kukusaidia.
Mtaa wa Msowelo una idadi kubwa ya washiriki ambao wengi wao ni waimbaji, na mpaka sasa wengi wameshiriki katika maeneo mbalimbali kwa ajili ya kazi ya Mungu. Hivyo wito umetolewa kwa waimbaji kuimba kwa kicho mbele za Mungu, maana nyimbo ni ibada. Nikiripoti kutoka katika kanisa la Waadventista Sabato Msowelo hapa mkoani Morogoro, mimi ni Baraka George, Mbiu ya Kusini.
Asante sana Baraka George kwa taarifa hiyo. Na hivi sasa tunarejea hapa jijini Dar es Salaam ambapo idara ya shule ya Sabato ya watoto kanisa la Waadventista Sabato Salasala imetoa msaada wa vitu mbalimbali katika kituo cha watoto yatima Mwandaliwa kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam. Tupate taarifa zaidi.
Jamani, tuko mbele zenu hapa. Sisi ni watoto kutoka kanisa la Salasala, idara ya watoto. Tumekuja kuwasalimia watoto wenzetu katika kituo chetu hiki kizuri. Tumekuja kukaa na watoto wetu, tumekuja kuwapa zawadi watoto wetu, tumekuja kufurahi na kumshukuru Mungu pamoja na watoto wenzetu. Amina. Amina. Kwa sababu sisi wote ni watoto wa Mungu. Mungu anatupenda, Mungu anatujali, anajua kwamba kila eneo katika dunia hii kuna watoto wake. Amina. Amina. Kwa hiyo hapa tumeongozana na watoto wenzetu kutoka kanisa la Salasala, tumekuja huku Boko kuwaona, tumekuja na wazazi pia, tumekuja na viongozi kwa ajili ya kuwabariki na kufurahi pamoja na ninyi.
Kwa maana nilikuwa na njaa mkanipa chakula, nilikuwa na kiu mkaninywesha, nilikuwa mgeni mkanikaribisha, nilikuwa uchi mkanivika, nilikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nilikuwa kifungoni mkanijia. Ndipo wenye haki watakapojibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona ukiwa na njaa tukakulisha, au ukiwa na kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona ukiwa mgeni tukakaribisha, au ukiwa uchi tukakuvika? Ni lini tena tulipokuona ukiwa mgonjwa au ukiwa kifungoni tukakujia? Na mfalme atajibu akawaambia, amin nawaambia, kadri mlivyomtendea mmojawapo hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi.
Kwa kifupi tumepokea kwa mikono miwili zawadi mlizotuletea, lakini pia tumefurahi kwa kuweza kupata wasaa wa kufahamiana vizuri na kutambuana kwa namna moja au nyingine. Kituo cha Mwandaliwa kina idadi ya watoto wapatao 73. Kati yao watoto 42 ni watoto wa kiume na watoto 31 ni watoto wa kike.
Lakini watoto wote hawa ni watoto wanaosoma katika shule mbalimbali. Tuna watoto wanaosoma shule za chekechea, tuna watoto wanaosoma shule za msingi, lakini pia tuna watoto wanaosoma shule za sekondari, O level na I level, lakini pia tuna watoto wanaosoma vyuo vya ufundi, lakini pia tuna watoto wengine ambao wanasoma vyuo vikuu. Watoto wote hawa ni watoto tunawapokea kupitia Wizara ya Afya chini ya Ustawi wa Jamii wilaya ya Kinondoni, lakini Ustawi wa Jamii kata ya Bunju na Ustawi wa Jamii kata ya Mbweni. Tumepokea zawadi na ni sehemu ya changamoto ambazo tunakutana nazo, tunaamini zitatusaidia kwa kiasi kikubwa, na Mwenyezi Mungu akabariki pale mlipotoa, na tunaomba mzipeleke salamu zetu kwa viongozi, kiwepo mchungaji na viongozi wengine wa kanisa na viongozi wengine wa idara ya watoto ambao labda leo kwa bahati mbaya hawajaweza kufika. Mwenyezi Mungu awabariki sana na akawaongezee pale mlipopunguza.
Tunasema asanteni sana. Mungu awabariki.
Nasema asanteni sana, Mungu awabariki kwa kile mlichokitoa, awazidishie.
Tunatoka darasa, tumeletea zawadi. Mungu abariki. Amina.
Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Sikilize, sikilize ya furaha yangu. Mungu ni pendo, apenda watu. Haleluya. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda.
Na hongereni sana idara ya watoto katika kanisa la Salasala kwa shughuli hiyo ya utume, na taarifa hiyo inatupeleka kivulini. Juma hili chini ya kivuli tunaungana na Baraka George ambaye alifanya mazungumzo na afisa elimu wa mkoa wa Morogoro Mhandisi Joyce Baravuga, na hapo mazungumzo yao yalikuwa kama ifuatavyo.
Asante kwa kuitazama Mbiu ya Kusini, karibu kivulini. Mimi ninaitwa Baraka George na leo nimepata nafasi nzuri ya kuzungumza na afisa elimu wa mkoa wa Morogoro, Mhandisi Joyce Baravuga. Nilifanikiwa kuzungumza naye zaidi ya lisaa akinieleza mambo mbalimbali aliyopitia katika maisha yake. Historia yake inafundisha. Anaitwa Joyce Meshaki Baravuga, mtoto wa tatu kati ya 12 katika familia ya mzee Meshaki Baravuga. Alizaliwa tarehe 30 ya mwezi wa 7 mwaka 1968 katika mkoa wa Kigoma. Mama watoto watatu, wawili wa kike na mmoja ni wa kiume. Mama huyu amekuwa akimtegemea Mungu katika maisha yake yote, licha ya kuwa na kazi na majukumu makubwa ya serikali, lakini bado Mungu ni kipaumbele cha kwanza. Injinia Baravuga anatueleza safari yake ya elimu.
Lakini naweza nikasema Mungu alinipitisha njia ya tofauti.
Alright.
Nilipomaliza nilifaulu vizuri, nilikuwa nafanya vizuri darasani. Mimi primary nilikuwa nakuwa wa kwanza na nilikuwa ni kiranja, nilikuwa kiongozi na nilishapewa zawadi nyingi za maadili, za nidhamu.
Hukuwahi kufeli?
Sijawahi, yani ni kwa kweli
Kabisa kabisa.
kwa kweli kufeli darasani tena darasa kwa primary nilikuwa naenda vizuri, yani ni maajabu sana, nilikuwa nafanya vizuri sana kiasi kwamba mwalimu wangu wa hesabu alikuwa akiingia, kama mimi sijaelewa, anajua hili darasa zima halijaelewa.
Mm. Mm.
Mungu alinisaidia, nilikuwa naelewa hata nyumbani na wenzangu walikuwa wanakuja kujifunza kwangu, na mimi nilikuwa nashangaa.
Okay.
Lakini Mungu namshukuru kwa sababu nilikuwa namuomba sana Mungu anisaidie.
Pamoja na performance yako nzuri darasani kama mtoto wa kike, hukuwahi kukutana na changamoto labda ya kuonewa wivu na watoto wa kike wenzako kwa sababu ulikuwa unaongoza darasani?
Nashukuru kwa swali zuri. Kwa kweli hiyo ilikuwepo. Na hata kipindi nikiwa darasa la 6 naenda darasa la 7, umekuwa binti mkubwa, hasa vijana wa kiume walikuwa wanakuja kunidisturb, na hata walipanga kabisa, kwa sababu kuna kijana mmoja alikuja kuniambia, ehe, wakawa wanakuja kunitafuta kwa namna ya tofauti ili niende tofauti niungane nao.
Okay.
Lakini nashukuru wazazi wangu na walikuwa wananiombea, sikuweza kuungana nao, kwa maana kwamba kufanya mahusiano nao walijitahidi sana, kwa sababu vijana wao wenyewe walipoona wameshindwa kunipata, kwa neema ya Mungu walikuja wao wenyewe kuniambia kwamba wewe inakuwaje unakuwa wa kwanza. Kwa hiyo walipanga ile njia, lakini ilishindikana, hawakuweza kunipata.
Asante, tutarudi tena huko. Natamani nifahamu historia yako ya safari ya kuwa serikalini ilikuwaje
Safari mimi ya kuwa serikalini, safari yangu ilianzia pale nilipoanza kazi.
na ulianzia wapi?
Nilianza kazi mwaka 1991, shule ya msingi Kiganamo, shule ya mazoezi ambayo iko chini ya chuo cha ualimu Kasulu.
Na kipindi hicho ajira zilikuwa zinapatikana kwa urahisi?
Kipindi hicho ajira hazikuwa kwa urahisi mpaka usome. Na kipindi kile waliokuwa wanaenda sekondari hasa watoto wa kike hawakuwa wengi sana kama sasa hivi. Kwa hiyo kweli ukiwa mtoto wa kike umemaliza na ukawa mwalimu ilikuwa ni sifa kubwa sana. Kwa hiyo nafasi za kazi hazikuwa nyingi kama sasa hivi wanavyotangaza kazi nyingi, ajira zimekuwa nyingi kwa sababu shule zimepanuka, zimekuwa nyingi.
Alright.
Ehe, ukilinganisha mwaka 1991 na sasa hivi mwaka 2021 shule zimeongezeka sana kutokana na serikali kuweka mikakati ya kupanua wigo wa kuongeza shule. Kwa hiyo kipindi kile wakati nafundisha shule ya mazoezi, na shule ya mazoezi kipindi kile kwenda shule ya mazoezi, shule za mazoezi zilikuwa shule za mifano katika halmashauri na mikoa. Kwa maana kwamba kwa nini wanaita shule za mazoezi? Ndipo walikuwa wanapeleka walimu waliofanya vizuri kote walikotoka. Na mimi kabla sijaenda kwenye shule ya mazoezi, nikiwa chuoni, nilikuwa kiongozi, nilikuwa vice president wa chuo. Kwa hiyo ninashukuru nilifanya vizuri mpaka mkuu wa chuo aliniambia, wewe ukitoka hapa, alinishauri, aliniona nilivyokuwa nafanya vizuri, ukajiendeleze. Kwa hiyo akasema naamini utaenda shule ya mazoezi. Kwa hiyo shule za mazoezi ilikuwa ni shule ambazo za kuandaa viongozi na kuendelea kujisomea.
Alright.
Kwa hiyo niliingia kazini mwaka huo na ndipo nikatambulika na serikali. Na kipindi kile kilichokuwa tofauti na shule zingine, shule za mazoezi zilikuwa moja kwa moja ziko chini ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Kipindi kile tulikuwa tunaita Wizara ya Elimu na Utamaduni.
Sawa,
Unaona? Kwa hiyo mwaka huo ndio nilianza kuingia serikalini, kwa hiyo nikaendelea mpaka sasa niko serikalini.
hongera sana.
Asante sana.
Tunatamani tuipate kwa undani zaidi historia yako, japo muda wetu sio rafiki sana. Japo kwa kumalizia sasa natambua sasa hivi upo serikalini.
Ndiyo.
Kuna magumu ambayo unayapata ukiwa serikalini na ukilinganisha wewe ni Mwadventista Msabato. Hii ni sehemu ya kwanza tu aliyopitia. Kuna mengi ya kuyapata kutoka kwa mama huyu. Je, unafahamu baba yake mzazi alimtabiria kuwa atakuwa injinia? Je, unafahamu mama huyu alitamani kuwa mchungaji lakini haikuwezekana? Tukutane juma lijalo katika sehemu ya pili ya Kivulini. Asante kwa kuwa nami. Mimi naitwa Baraka George na nakurudisha moja kwa moja kwa Spora Mseli.
Asante sana Baraka George kwa taarifa hiyo ya Kivulini. Na hivi sasa tunaungana na Bernard Chikowola katika tweets za matumaini.
Mtazamaji, kama ilivyo ada, tweets za matumaini ni udondozi wa tweets ambazo zimechaguliwa miongoni mwa tweets za viongozi wa kanisa la Waadventista wa Sabato kutoka sehemu mbalimbali duniani. Na leo tutaangalia tweets tatu, na tweet ya kwanza inatoka kwake Mchungaji Ted Wilson ambaye ni mwenyekiti wa General Conference ya kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni. Yeye anaandika kusema, tusichoke kamwe kuombea familia, marafiki na washirika wa kanisa ambao tunataka kuwaona wameokolewa kwa ajili ya mbingu. Kumbuka ni Mungu tu ndiye anayejua matokeo ya mwisho. Na anamalizia kuandika fungu kutoka kitabu cha Wafilipi sura ya kwanza fungu la 3 mpaka la 4 na fungu la 6. Na tweet ya pili inatoka kwao Hope Channel International, au wanaandika mwabudu Mungu kwa sababu yeye ndiye muumba Mwabuduni yeye kwa sababu hukumu inakuja, lakini zaidi ya yote mwabuduni yeye kwa sababu unampenda, kwa sababu jina la mwanawe na jina lake limeandikwa katika paji la uso wako. Hao ni Hope Channel International, na tweet yetu ya tatu kwa siku ya leo, ya tatu na ya mwisho, inatoka kwake Derek Morris ambaye ni mkurugenzi mkuu wa Hope Channel International, na yeye anaandika, habari njema, giza haliwezi kushinda nuru. Na ni imani yangu kuwa umebarikiwa na tweet za matumaini. Basi nikukaribishe tena juma lijalo panapo majaliwa.
Asante sana Bernard Chikoola kwa tweets za matumaini, na hivyo basi tunakwenda kupata mapumziko mafupi. Tukirejea tutapata nafasi ya kuisikia sauti ya mchungaji kutoka kwake Mchungaji Mark Waro Malekana, mwenyekiti wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania. Ni hapa hapa ndani ya Mbiu ya Kusini, na mimi ni Spora Mseli Molontalima. Tafadhali endelea kubaki pamoja nasi.
Tinyaule kwatendanga wanafunzi wa Bwana Yesu.
Nitakwenda kuwafanya wanafunzi wa Yesu.
Nawena kuna wayaula vote wanafunzi wa Bwana Yesu.
Nitakwenda kuwafanya wanafunzi wa Yesu.
Nangu apa ndauka kuna waulila wuti vanu lilove lya Nungu kuvatenda wanafunzi wa Bwana Yesu.
Nitakwenda kuwafanya wanafunzi wa Yesu.
Ile mikutano mikubwa kabisa ya idara ya mawasiliano Tanzania ijulikanayo kwa jina la Gain Tanzania safari hii itafanyika katika ukumbi wa mikutano wa kimataifa wa Morena katika hoteli ya Morena iliyopo Morogoro kuanzia Aprili 27 mpaka Mei 1 mwaka 2021
Gain Tanzania itawaleta pamoja wanateknolojia wa Adventista wa fani za habari na mawasiliano,
ili kujadili na kubuni njia bora za matumizi ya teknolojia mpya hususan teknolojia ya mtandao katika kazi za utume.
Walengwa wa mkutano huu ni maofisa wa kanisa,
Wakuu wa taasisi, wakurugenzi wa idara ya mawasiliano,
Makatibu muhtasi wa ofisi za makatibu wa Union na Conference, wachungaji wote wa mitaa, waratibu wa ACMS.
wana ATAPE, makarani wa kanisa, viongozi wa mawasiliano wa makanisa, wataalamu wa IT, waandishi wa habari na wadau wengine wote wa mawasiliano na mtandao katika kanisa la Waadventista wa Sabato.
Kiingilio cha mkutano huu ni shilingi 50,000 tu, ambacho kitalipwa kupitia akaunti yetu ya M-Pesa 0745323535. Jina litakalotokea ni SDA Church.
Kwa maelezo zaidi kuhusu mkutano huu ikiwemo usajili, wawezeshaji, program na ratiba, malazi na mabanda ya maonyesho, pakua program tumishi yani mobile application ya Gain Tanzania inayopatikana kwa simu za Android na kwa simu za iOS, au tembelea tovuti yetu ya gaintanzania.or.tz. Mkutano huu utaambatana na maonyesho ya filamu mpya za Kiadventista na kazi za ubunifu kutoka kwa wanateknolojia. Tukutane pale Morena, usikose.
Kwa nini mtu aende mafunzoni? Na hata niongeze, kwa nini aende mafunzoni katika mambo ya Mungu? Wakati wa Kristo wote kwa ujumla wetu pamoja na tofauti tunaamini kuna uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa nini aende mafunzoni na uwezo wa Roho Mtakatifu si upo? Nilipokuwa kama msomi wa mambo ya Biblia, nimegundua ya kwamba Mungu ni mstadi. Na Mungu anapenda vitu vya ustadi, vya ujuzi, vya ufundi. Mungu ni mstadi. Kwa hiyo katika hotuba yangu fupi ambayo nimekuja kuwatia moyo, ichukulieni kwa umakini. Mmekuja kuchukua ustadi ili mkirudi kule waseme Mastadi wa muziki wamekuja. Na mkiimba waseme wow, huu ndio uimbaji. Katika makanisa yenu ya Wasabato, katika kanisa yenu ya Pentekoste, katika kanisa yenu mnakotoka ya Wakatoliki, katika makanisa yenu, hii ni elimu ambayo inataka tuwe na ujuzi na tunamwimbia Mungu na kumtumikia Mungu mtakatifu mno. Mungu mwenye pamoja na sifa zake nyingi, mwenye haki, anayeishi milele, mwenye nguvu, mwenye uwezo, anayeona yote, anayejua yote. Leo nimewaletea sifa, ni mstadi.
Amina.
Ni mstadi. Anapenda ustadi, anapenda uzuri. Huyu Mungu wetu tunayemwabudu. Nendeni mkabadilishe hali ya mambo.
Amina.
Mkaondoe ukienyeji, muweke ustadi.
Amina.
Amen.
Amen.
Mkaondoe ukienyeji, muweke ustadi.
Amina.
Na watu waliozoea ukienyeji, muambie hata kama umeuzoea ni ukienyeji. Ustadi ni huu. Unajua mtu anaweza kuzoea kitu kibaya, mwisho akakihalalisha. Akakihalalisha. Asione hatia. Mungu awabariki sana. Mungu awape roho wake. Awape roho ya ujuzi na umaridadi kama aliyompa Eliabu. Ili mkienda huko mkabadilishe mood ya ibada. Watu wakiabudu waseme tumemuona Mungu kwenye ibada hii. Tumemuona Mungu kwenye uimbaji huu. Tumemuona Mungu katika hali hii. Si katika kuimba tu. Jifunzeni kufanya kila jambo la maisha haya kwa umaridadi.
Na mtazamaji, tumerejea, lakini kabla ya kusonga zaidi, hebu tujikumbushe tulionayo katika dawati letu la habari juma hili. Jeshi la polisi mkoa wa kipolisi wa Kinondoni lapongeza juhudi za kanisa kusaidia wananchi. Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania la ripoti ongezeko la washiriki. Idara ya watoto Salasala yawafikia wahitaji. Katika habari za kimataifa, Konferensi Kuu ya Kanisa la Adventista Sabato Ulimwenguni yatangaza uchaguzi Januari 2022. Na katika habari za muziki na maburudisho, idara ya shule ya Sabato Tanzania yaandaa wimbo maalum kuhamasisha ufanisi katika madarasa. Na tunaendelea taarifa yetu ya habari, na hivi sasa tuangazie habari za kimataifa. Viongozi wa Kanisa la Adventista Sabato Ulimwenguni wamepiga kura ya kufanya mkutano maalum wa konferensi kuu kwa siku moja hapo Januari 2022. Na yetu Eliesa Kimweri ametuandalia taarifa ifuatayo.
Mapema Jumanne iliyopita, Aprili 13, 2021, wajumbe wa kamati kuu ya Conference Kuu ya Kanisa la Adventista wa Sabato Ulimwenguni GC Excom walipiga kura ya kuwa na mkutano mkuu wa siku moja ya Januari 18 mwaka 2022. Kura hiyo ilipigwa siku ya ufunguzi wa kikao mwaka 2021, ikiwa ni miongoni mwa vikao viwili vya mwaka vya madhehebu vinavyosimamiwa na kamati kuu za mikutano mikuu ya kiulimwengu. Mwaka huu mikutano hiyo ilifanyika karibu karibu kutokana na janga la COVID-19. Siku hiyo maalum yenye ajenda moja ya mkutano mkuu wa Conference Kuu utafanyika makao makuu huko Silver Spring, Maryland nchini Marekani. Mkutano huo umeitishwa kwa kusudi maalum la kurekebisha katiba ya GC, kuruhusu wajumbe kushiriki mikutano hiyo kidigitali katika mkutano mkuu wa GC ujao, katika uwepo wa matukio yasiyotarajiwa wala kuepukika. Kabla ya kupiga kura, katibu mkuu msaidizi wa Kanisa la Adventista wa Sabato Ulimwenguni Hensley Movren alifafanua baadhi ya mambo yaliyozingatiwa katika kuwasilisha pendekezo hilo kwa washiriki wa kamati kuu ya GC Excom. Aliwakumbusha wasikilizaji wake kwamba katiba ya kanisa inasema kuwa vikao vya GC na upigaji wake kura wote lazima ufanyike kibinafsi na katika tukio maalum. Kwa kuongezea, kifungu cha 5 kifungu cha kwanza cha katiba kinasema kwamba kuahirisha kikao cha GC haipaswi kuzidi miaka miwili zaidi ya tarehe iliyopangwa. Hata hivyo, alieleza kuwa Marekebisho ya katiba na sheria ndogo za GC yanaweza kufanywa tu na wajumbe katika mkutano wa kawaida au maalumu wa GC. Kwa jumla, Movren alisema kuwa pendekezo la viongozi wa kanisa linakaa ndani ya kifungu kinachofaa cha katiba na sheria za GC. Miongoni mwa mambo mengine yaliyotiliwa maanani, Movren alisema kuwa viongozi walijaribu kufanya uamuzi ambao ungekuwa wa faida kwa wajumbe na kuepuka kuchanganyikiwa, huku pia wakifuatia njia iliyowekwa wazi. Lengo letu lilikuwa kuwa wazi katika kila hatua ya mchakato, alisema. Pendekezo tunaloleta leo ni suluhisho linalofaa zaidi. Suluhisho hilo lingewaruhusu wajumbe kushiriki katika mkutano mkuu wa GC hata kama hawangeweza kusafiri kwenda St. Louis kwa sababu ya athari za janga la COVID. GC Excom Jumanne ilipiga kura kupunguza jumla ya wajumbe wa kawaida na wakubwa wa mkutano huo maalum wa Januari kufikia watu 400 kwa mkutano huo maalum. Kiwango kilichotengwa kwa wajumbe wa GC ni mgawanyiko kulingana na divisheni 13 na unioni tengwa 2. Hoja hiyo ilijumuisha ombi kwamba mgawanyiko hauwezi kutuma mgao wao uliopewa na wajumbe kwa sababu ya vizuizi vya kusafiri au sababu zingine ziruhusiwe kuhamisha mgao wao ambao haukutumiwa kurudi GC. Kamati ya utawala ya GC ingeamua nafasi hizo kwa watu wanaofanya kazi katika makao makuu ya GC, haswa kutokana na sehemu zilizoshiriki mgao wao. Jambo la mwisho katika mwenendo wa kupiga kura lilikuwa kuomba mgawanyiko wote 13 wa ulimwengu na kamati kuu 137 za Umoja wa Wafanyakazi kujadili na kupiga kura juu ya marekebisho ya katiba yaliyopendekezwa na kurudi kwa sekretariat ya GC ifikapo Agasti 31 mwaka 2021. Wakati wa majadiliano, washiriki kadhaa wa GC Excom walionyesha kuungana mkono hoja, wakibainisha jinsi janga hilo limebadilisha shughuli ndani na nje ya kanisa. Baada ya majadiliano, hoja tatu zilipitishwa kwa kuungwa mkono na wengi. Hoja ya kwanza ilikuwa kuidhinisha pendekezo la mkutano mkuu maalumu ambao uliidhinishwa kwa kura 169. Hoja ya pili ilikuwa kuitisha kikao maalum cha mkutano mkuu mnamo Januari 18 mwaka 2022 huko Silver Spring, Maryland nchini Marekani kwa madhumuni ya kurekebisha katiba ya mkutano mkuu ambayo iliruhusu kushiriki kielektroniki kwenye vikao vya mkutano mkuu na iliidhinishwa kwa kura 168. Hoja ya mwisho ilikuwa kupunguza jumla ya idadi ya wajumbe wa kawaida na wakubwa hapo Januari 18, 2022, mkutano mkuu maalum wa mkutano huo hadi kufikia wajumbe 400 pia uliidhinishwa kwa kura 170.
Asante sana Naetwe kwa taarifa hiyo, na hivi sasa tunaangazia habari za muziki na maburudisho. Idara ya shule ya Sabato katika majimbo makuu ya Tanzania imeandaa wimbo maalumu utakaokuwa ukitumika ili kusaidia kuimarisha huduma ya shule ya Sabato makanisani. Na hapa mkurugenzi wa idara hiyo Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania, Mchungaji Philbert Mwanga anaeleza zaidi.
Shule ya Sabato mwaka huu kuanzia Union ya Kusini na upande wa Kaskazini, tumekubaliana kwamba tutashirikiana kwa pamoja kufanya kazi pamoja kuhamasisha pawepo na uamsho na mwamko mkubwa katika shule ya Sabato. Na kupitia hivyo tumealika kwaya mbalimbali kutunga nyimbo ambazo zinatoa hamasa katika swala la shule ya Sabato. Tunazo kauli mbiu ambazo zinajulikana siku zote kwamba shule ya Sabato, watu wanasema moyo wa kanisa unaodunda barabara. Hiyo ni kauli mbiu ambayo imezoeleka, imekuwepo kwa miaka mingi sana. Lakini pia kwa miaka hii pia tuna kauli mbiu nyingine ambayo pia inasema shule ya Sabato iliyo hai. Watu wataitikia, nitakwenda kuwafanya watu kuwa wanafunzi wa Yesu. Nitakwenda kuwafanya watu kuwa wanafunzi wa Yesu. Kwa hiyo hii ni kauli mbiu ambayo ni ya miaka hii mitano tulio nayo ya kanisa. Lakini tuna swala la shule ya Sabato iliyo hai. Yaani kwa Kiingereza unasema Sabbath School Alive. Then unasema I will go to make disciples, kwamba nitakwenda kuwafanya wanafunzi. Sasa pamoja na hayo, kwaya mbalimbali zimejitoa kwa ajili ya kutunga nyimbo mbalimbali, na naendelea kualika kwaya nyingine watunge nyimbo zinazokuwa na maudhui kwa ajili ya malengo makubwa manne ya shule ya Sabato. Malengo haya ambayo yanajulikana wazi: moja ni kujifunza maandiko, mbili mahusiano, Tatu, huduma kwa jamii. Nne, utume ulimwenguni. Kazi hii ya malengo ya manne inapojulikana kwa washiriki, hakika kila mmoja atakuwa ameamka. Niseme jambo hili moja kwa ufupi. Tumekubaliana pia kwa swala la wimbo mmoja maalum. Wimbo huu umetungwa vizuri kulenga hamasa, uamsho katika shule ya Sabato. Wimbo huu unajulikana kama wimbo maalum utakaokuwa unaimbwa wakati unapofunga shule ya Sabato. Haimaanishi kwamba umeweza kuimba wakati mwingine wowote unaweza kufanya, lakini wimbo mzuri sana ambao unaeleza shule ya Sabato kama chuo kamili, chuo cha uinjilisti. Inaeleza hata madarasa ya shule ya Sabato. Inakazia umuhimu pia kwamba shule ya Sabato lengo lake ni nini katika kujifunza maandiko kupitia mwongozo wake maalum. Lakini pana kwaya moja nilipenda sana, imetunga wimbo mzuri sana na naamini ya kwamba mtauona hapa. Wimbo huu unaeleza kwa nini unywe maji kwa mtungi. Inawezekanaje ukachukua mtungi ukapeleka mdomoni? Mbona unajipatia kazi ya ziada wakati tuna kikombe cha kuchotea huo mtungi ili tunywe maji kwa uzuri zaidi? Kwa lugha rahisi wakaeleza ya kwamba mtungi ni Biblia, kikombe ni mwongozo wa kujifunza maandiko, yani lesoni. Kwa hiyo chukua mwongozo uchote maji kwenye mtungi upate kunywa. Ni moja wapo ya nyimbo ambazo zimetungwa na kwaya mbalimbali ambazo zimetubariki sana, na natamani kwaya hizi msikilize kwa makini na huu wimbo upate kuimbwa pia. Ule wimbo mwingine ambao nimesema wa shule ya Sabato ambao ni kwa ajili ya masa utaimbwa katika makanisa yetu yote na makundi yetu yote kwa kuweka ile santuri ama kujifunza maneno yake, ili ya kwamba tulete hamasa kwa watu ambao wanakuwa hawana uwezo wa kusoma maandiko, wanakuwa wachelewaji na kadhalika, ituletee uamsho katika makanisa yetu. Kwa hiyo tumeomba kwamba wimbo huu tunapofunga tu shule ya Sabato saa 4:45, unaweza ukaacha dakika 3 ama 5 za wakati watu wanaporudi ndani, santuri linawekwa, kanisa linasimama, linaimba. Wanapomaliza kuimba tunaomba. Ninataka niwahakikishie ule wimbo utaleta hamasa, utaleta uamsho, utaleta mguso kwa watu wote. Hata wanaochelewa watatamani kuwahi shule ya Sabato kwa sababu wataona kuna mambo mazuri, maana wimbo wenyewe ni sehemu ya semina ya kuwafanya wajali miongozo ya shule ya Sabato, madarasa, ushuhudiaji pamoja na swala la kuwahi shule ya Sabato.
Shule Sabato, moyo wa kanisa, chuo kamili cha utume wa Injili, twapata nguvu ya kuwaleta wengine, kuwafanya wanafunzi wa Yesu. Kwa jina la Yesu nitakwenda, nitakwenda kwa wanafunzi wake, kama lilivyo agizo lake Mungu. Bwana nipe nguvu, nitakwenda. Shule Sabato ni ibada ya pekee, twajifunza Biblia kwa mwongozo bora, tunapaswa kushiriki kikamilifu, pia tulete na watu wengine. Kwa jina la Yesu tutakwenda, tutakwenda kwa wanafunzi wake, kama lilivyo agizo lake Mungu. Bwana tupe nguvu, tutakwenda. Madarasa yetu ya shule ya Sabato yawe ni kwa ajili ya kushuhudia, nyumba hadi nyumba tuwalete kwa Yesu. Tusiogope, Yesu yuko nasi. Kwa jina la Yesu tutakwenda, tutakwenda kwa wanafunzi wake, kama lilivyo agizo lake Mungu. Bwana tupe nguvu, tutakwenda. Kwa jina la Yesu tutakwenda,
Sana idara ya shule ya Sabato kwa kazi hii nzuri, na ndivyo tunavyoelekea mwisho wa taarifa yetu ya habari. Lakini kabla ya kumaliza, hebu tusugue vichwa kwa kutazama katuni hii ya Kingo ya msanii James Gayo tulioipata katika gazeti letu la Sauti Kuu. Na mtazamaji, yafuatayo ni maoni ya watu mbalimbali kuhusu katuni tulioitazama, na nikianza na maoni yake Benedicto Ntinda kutoka hapa jijini Dar es Salaam. Yeye anasema tatizo kubwa linaloikumba jamii na familia za hivi sasa ni mitandao ya kijamii inayopelekea majanga mengi ikiwemo vifo, kufarakana na kadhalika isipotumiwa kwa uangalifu mkubwa. Lakini maoni yake Vocapella Gospel Music Band hawa wanasema tunakuwa mbali na walio karibu yetu na karibu kwa walio mbali nasi kwa kupitia mitandao ya kijamii. Nawe pia waweza kutoa maoni yako kuhusu katuni zetu zinazotoka katika gazeti letu la Sauti Kuu kwa kununua nakala yako kila Alhamis au kututembelea katika kurasa zetu mtandaoni. Hivyo basi, kutoka hapa Hope Media STU hatuna la ziada, na umekuwa nami Spora Mseli Molontalima nikikushukuru sana kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea taarifa hizi na zaidi timu nzima ya Hope Media STU. Tunamaliza Mbiu ya Kusini na mashairi yake Mchungaji Christopher Mwashinga yanayosomwa katika Mwangwi wa Zaburi naye Mchungaji Mbuti Kusekwa. Kwa heri na Bwana akubariki panapo majaliwa. Tukutane tena juma lijalo katika saa wa Mbiu ya Kusini.
Mfalme akang'amua hila za hao waovu, kibao kikageuka. Humo ndani wao sasa wakatupwa na kubebeshwa aibu. Thubutu kuwa Danieli, thubutu kuwa imara. Simba wakawatafuna na kuwatia mkong'oto. Adhabu wakaipata sawa na hayo matendo. Adabu wakashikishwa mkong'oto na hicho kifo. Thubutu kuwa Danieli, thubutu kuwa imara. Mfalme akatangaza, Bwana Mungu ndiye hai, apaswa kuabudiwa, kwani ndiye mfalme, mtawala, mlinzi. Thubutu kuwa Danieli, thubutu kuwa imara.